Simu kwa wanandoa wako wanaume, yani simu inaingia, yuko na mke wake, anabeba anatoka nje kwenda kusikiliza. Wako wengi, yani inapigwa simu anatoka. Sasa we mwanamke usiwe lijinga, usimpe mbwa akulindie mshikaki, yani utaukuta. Sasa unaelewa maana yake nini? Wamama wengi wenye watoto wa kazi, yaani huyu mama hapokei mume wake, anakuja we fulani, humsikii baba, na kenyewe kanaenda mshoto mshoto, kanampokea we fulani utade, yani kila kitu ni fulani ni fulani. Baadaye mzee anaanza kulegea, we mwanangu kabisa, we mtoto wangu kabisa. Ukianza kuona mtoto wangu kabisa, uelewe hapo tayari mbwa anautamani mshikaki. Muwe na akili, alafu namuua huyu mtoto. Chumba chako sio cha mtoto wa kazi, ni chako wewe mwanamke. Nguo za mume wako sio za mtoto wa kazi, ni zako wewe mwanamke. Uwe na akili. Paka chakula mume wako amekuja, we fulani, huoni baba amekuja? Haya, mpekee baba chakula. Kama mimi siriri hilo liugali lako na kutupia usoni, huna akili. Hayo mambo wanaume yapo hayapo? Sasa hilo ndio kanisa, hivyo vitu viondolewe. Baba amekuja, wewe mwanamke nyanyuka, hata kama una matofali mgongoni, nyanyuka nayo uende umpokee mume wako. Na ukishampokea usianze maswali, ehe, mbona ukuacha hela? We huna akili. Amechoka huyu, atakatika sasa hivi, alafu utaona cha moto. Anapokuja nyumbani anataka faraja, we anafika hata hajaweka nini, maneno mengi. Wewe shona hapa, weka urimbo. Maadili yameporomoka. Hapo naongea nini? Kuporomoka kwa maadili. Kwenye ndoa yameporomoka, kwenye uchumba yameporomoka, kwenye kazi yameporomoka, kwenye kuandaa watoto yameporomoka. Unalikuta libinti miaka 18 halijui kusonga ugali. Kweli si kweli? Ni balaa, ni dhambi ya binti, ni dhambi ya wazazi. Wazazi ndio wa mashetani wa huyu binti. Sasa wewe mpa pike chapati, utashangaa. Yaani ikipigwa upepo dakika mbili inaanza kupasuka yenyewe mpecha. Sasa chapati hii ni vitu gani? Sasa huyu binti nani ataoa mkweche wa namna hii? Waandae kanisa, familia haziwezi kuandaa watoto, haziwezi kuandaa mabinti. Yaani ni zigizaka, naongea maadili kuporomoka. Ingia kwenye nyumba za watu utaelewa tu hii nyumba inafundisha. Maana unaweza ukaingia unashangaa kwenye kiti kameshakaa katoto ka miaka 3. Yapo hayapo? Alafu mama anasema mwachieni, leteni kiti kingine cha mgeni. Kanaachiwa kafalume. Wewe mama na mume wako zilishaisha siku nyingi akili. Mnakaua haka. Kitoto kinaanza, kinaona wanaleta soda, kinaanza kulilia, soda yangu, soda yangu. Ya, mpaka mgeni atashindwa kunywa. Anagawa nusu, mpeni tu, mpeni tu, hamna shida, mpeni tu. Maana na ninyi ilikuwa ni hiyo tu moja ya mgeni. Ni balaa jamani, shida nyingi. Nikipata muda wako. Sasa hayo yasiporekebishwa, huo moto hamtauona, labda majivu. Labda majivu. Lakini moto.
Ila majivu mtapata. Tutaendelea kuimba miaka 13 ya moto wa mwisho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mtamtaka mpaka ishe 13, bado mnamtaka. Kanisa, mnanisikia? Karibu nataka niende kwenye operation. Maadili yameporomoka. Si hilo tu, dingine kufa kwa ibada. Ibada zimekufa. Makanisani ibada zimekufa. Hili ni tatizo. Waebrania 10:25. Lakini lingine, dunia kuingia kanisani. Dunia yote imeingia kanisani. Hutaona tofauti aliyeokoka na asiyeokoka, wako vile vile. Lazima kuwe na tofauti katika hali zote. Semeni amina. Na Wapentekoste sasa ndio wanaongoza kwa kuvaa vibaya. Kweli si kweli? Nawaambia sasa. Theolojia ya mavazi ipo. Alianza Mungu mwenyewe. Amemkuta Adam kashona majani ambayo unaona mpaka huku, akasema haifai, akawabadilishia hayo mavazi, akawapa ya kuwasetiri. Theolojia ya mavazi imeanzia Edeni. Kwa hiyo wewe unapinga theolojia ya mavazi, una mashetani. Mbona mnanyamaza? Na hiyo ndio imeleta zinaa, kwa sababu kibiolojia mwanaume anavutwa kwa kuona, na ndio maana wanawake wengi ibilisi anawaingia wavae vibaya ili wawavute wanaume. Na mianaume imefungwa midomo, inaenda tu kama mimbuzi, haliwezi hata kukemea. Haiwezi hata kukemea. Sasa mnakasirika, nasema Sasa ni ukweli. Sasa anavaa mtu nini, mnaita nini? Skin tight. Ile naita mimi kichujio cha pombe. Maana chembamba kama yale machujio ya pombe ya kienyeji. Yaani kama ana fundo kwenye makalio mnaliona fundo. Kama ana shimo mnaliona shimo. Sasa haya ni matusi. Halafu anataka aimbe hapa. Mwe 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 mwe, mwe, akifanya hivi mwe, akifanya hivi mwe. Haya matusi hapa ibadani yatoeni. Jamani, si kweli? Huyu ni praise team. Ile nguo tuliita za ndani zamani, night dress, leo wanavaa nje. Sasa inaishia hapa. Halafu ndio anasema tupungiane hewani. Mkwapa huu wote tunaona unga, halafu hajui hata kuondoa. Halafu tunapungiana hewani na utitiri huo. Injili itaingia wapi? Na wachungaji hili tunalielewa kwenye somo la homiletics. Mimi ni mwalimu, tunafundisha. Fundisheni, waambieni. Tupungiane hewani huku kweupe. Tunapungiana hewani vipi? Kwapa ni siri, kwapa ni siri. Kwapa sio kitu cha kuanika popote. Semeni amina. Kama mtaki uamsho TAG, Bwana, nina mataifa mengi yananisubiri. Nina mialiko Brazil, nina mialiko Portugal, nina mialiko Sweden. Sina tatizo la kuhubiri mimi, wala sitafuti mikutano. Sitafuti mikutano wala pa kuhubiri jamani. Ninapo pengi na pananizidi. Hata leo hii nina watu wawili wametoka Kongo, eti wanalia, wako pale, wanalia, wameomba ni wale. Kampala nako kumeomba tukule, ni nchi nyingi zimeomba nizilee. Kwa hiyo sina shida ya kuhubiri, nikikwambia ukweli ukajikwaa na kuaga tena, sio kwa heri ya kuonana, buriani. Sasa mtu kafa utamwambia ya kuonana? Mtu kafa huwezi kumwambia ya kuonana, ni buriani.